Ndio maana Mandonga ni usimuone vile, Mandonga ni brother kidogo na umri nao umeenda enda, lakini pia Mandonga ni mtu wa terminal Msamvu, yaani Msamvu terminal ni Mandonga ndio mtu ambaye akajaza gari lako dakika 10 likaondoka, abiria wamejaa.
Okay.
Mandonga ni kipindi tuko na Watu Pori na Ghetto Boys, of course ni familia ya Watu Pori, Ghetto Boys maisha yote yani. Na ndio maana sisi huku tunaitana dawa maji, sio Mandonga, ni naitwa ile Karimu dawa maji. Yaani mimi niko nasafiri naye kwenye show zote zile za tunazoandaa wenyewe, pengine vijijini vijijini huku Magairo huko si wapi Tuliani, ndio tunaenda na Karimu na mwingine wa Richi au anaitwa dawa maji. Ndio mtu ambaye ni yeye alikuwa ukifika kwenye kijiji huko, pengine kama mkichukua gesi, yeye ana chumba chake kwanza, kile anabeba kingi bwana, niache kidogo, anaingia chumbani kwake mle, anafanya mazoezi mle, anapiga mazoezi mpaka mnamsahau. Akifungua chumba kina joto kile, kinakuwa kama vile kimewaka moto chumba kile, ni mazoezi yake. Sababu yeye sio mtu wa mitungi sana kipindi hicho. Nyie mkiagiza bia, nyie mkichukua bia moja, yeye anaagiza chips mayai moja, bia mbili, naye chips mayai, bia mkinywa bia 10 10, naye ni hivyo hivyo yani. Umeona, kwa hiyo ukaona ni mtu ambaye ana kifua cha kipekee. Alafu kwenye mechi ya mpira kitapekee Msamvu Terminal anacheza kama na timu yote ya mtaani, ligi za ndondo zetu zile za mtaani hapo Burkina Faso huko, yeye ile dakika ya kwanza mpira unaanza, yeye kazi yake kuzunguka uwanja kuhamasisha, anatrota anazunguka uwanja anahamasisha. Ile half time bado half time yeye bado anakimbia mpaka mpira dakika 90 anazunguka uwanja anakimbia tu.
Kwa hiyo huyo ndo Mandonga unavyomfahamu wewe brother Afande.
Yaani mimi namfahamu ndio mtu yani mtu kazi kweli yani, kwamba ni sema sometimes naona mchezo nao ni mini timing kama anavyosema mwenyewe. Unajua ila lakini ni mtu kazi kweli. Mandonga kapigana kipindi kinacheka, anapigana anapigana. Kwa Morogoro hii ukiuliza Mandonga na vituko zake hivi vinajulikana toka zamani, yani Msamvu yeye ana mashabiki wote yani wa kwake tu yani.
Afande, la kujifunza ni lipi? Kwa sababu kuna mjadala umeibuka kwamba Mandonga ameibuka na inaweza ikarelate pia kwenye Bongo Flava kwamba anazungumziwa kuliko hata msanii ambaye I mean, kuliko hata yule ambaye amemshinda. Unahisi haiamshi challenge kwamba labda kuongea sana kuliko kazi sometimes kunavutia watu, kwa sababu Mandonga anaongea lakini hatimizi kila alichokiongea, lakini watu wanamfuatilia anyway. Kuna wasanii wanaongea sana lakini waga hawafanyi hata mziki mzuri na wana hit.
Yeah, inawezekana, lakini sasa sio tu unaongea kazi hujui. Umeona Au sasa wasanii wa hivyo wao wengi.
Okay.
Wasanii hata sasa hivi kwa wasanii wanaitwa kwa ajili ya video, sio kama wanaitwa kwa ajili ya nyimbo zao kali, hapana. Video maana yake wanapaka rangi nyingi, wanakuwa na mademu wamekuwa uchi sana, wanakuwa hivyo kwa na wenyewe wanatumia ni kama hiyo ya Mandonga, kama wako wasanii wanaiti hivyo wengi, kwa sababu na wenyewe wanatishia sana kwenye maneno na muonekano kuliko vitendo. Ndio maana Mandonga haya ana maneno mengi, muonekano wa shoka, lakini jukwani ndio vile. Kwa hiyo wako wasanii wa hivyo yani, umeona bwana, wapo.
Yeah.